Mchezo ukitamatika muda wote ule huwa tunapenda kuwasikiliza mashabiki wa timu husika ambayo imepata ushindi. Lengo ni kujua hisia zao kwenye kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huo dakika ya kwanza mpaka ya 90 na matokeo kiujumla wao wameyapokeaje. Nazungumza na AGGY SIMBA, mshabiki wa klabu ya Simba. Nikufahamishe tu, Simba dhidi ya Geita Gold ushindi ni mnono, magoli 5 wakiingiza kimiani. Imekuwa ni timu ya kwanza kupata idadi ya magoli mengi ugenini. Nazungumza na Aggy hapa kujua yeye mchezo ameuchukulia vipi na matokeo ameyapokeaje kiujumla. Niko naye, tuzungumze. Bwana Aggy, mambo?
Mkono mwanangu. Hiyo ndo
Hebu fanya hivi bwana, fanya hivi kuonekana. Mkono.
5 5.
Mkono la nyani.
Bwana, mimi leo na furaha sana.
Hongera kwanza.
Kwanza nimshukuru Mungu. Unajua bila Mwenyezi Mungu haya yote hayawezekani. Nimshukuru Mungu, tumekuja Mwanza tunapata ushindi mkubwa kabisa. Ushindi wetu mnono away wa magoli 5. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha. Furaha yangu nyingine leo Kibu Dennis amefunga goli la kwanza kwa msimu huu.
Goli la kwanza msimu huu.
Kwa hiyo kwa kweli yani namshukuru Mungu sana. Kibu amefunga na imani kwamba sasa atapata na atarejea mchezoni na ata gain confidence, na nafikiri hata mechi zingine akipata nafasi sasa kwake hata kufunga itakuwa rahisi.
Sawa, Aggy, magoli 5 kwako umeyapokea kwa furaha kama jinsi ambavyo umeniambia. Lakini nataka kufahamu kwenye magoli 5 lipi ambalo kwako limekuwa goli bora kuliko yote?
Goli la 4 la Sakho.
Ile ambalo kipa katoka kampimia.
Kipa katoka afu kapima. Ile goli bana, mara mwisho nililiona ilikuwa mechi ya Simba na Namungo. Bernard Morrison alifunga goli kama lile pale. Kwa hiyo kwangu mimi ni kidogo Bernard alikuwa nyuma, Sakho kidogo amesogea mbele. Kwa hiyo magoli kama yale yanapatikana Simba tu. Lile goli ndio goli langu la furaha. Lile goli la pili, lile la tatu, la shuti lilikuwa la tatu. Alopiga Sakho la shuti.
Ilikuwa goli la tatu. Yes.
Ilikuwa la tatu nafikiria.
Mara kwanza Boko, la pili Chama.
Ilikuwa lile la shoot. Ilikuwa kwangu mimi ilikuwa goli mshuti nikasema ukipa anaweza kafariki hapa hapa sasa hizi. Tunaweza tukaanza kuanza kwenye msiba tena tushangilie. Ilikuwa lakini alivyofunga lile la 4.
Sakho anakufurahisha sana.
Kwa kweli kwanza mimi wachezaji wetu wananifurahisha. Wananifurahisha wanavyopambana, wananifurahisha wanavyotuonesha kitu, wananifurahisha wanafunga magoli ambayo ni magoli adimu sana kuyaona. Kwangu mimi ni furaha. Na ukizingatia kwanza kwa msimu huu tumekuwa na kikosi ambacho yani kipo tight. Sio kikosi kipana, kikosi kipo tight, lakini hao ambao wanapata nafasi wanapambana na tunaona wanacheza na wanatupa matokeo. Kwetu sisi ni furaha. Uwanja huu sikumbuki mara mwisho tulifunga magoli mengi msimu gani. Na mechi iliyopita ya msimu uliopita tumecheza na Geita, walitulazimisha suluhu ya goli 1-1 hapa. Kwa hiyo leo sisi kupata ushindi mnono kama huu ni furaha kubwa sana, na magoli 5 ni furaha kubwa sana. Ni alert kwa wanaokuja mbele yetu. Nafikiri Kagera Sugar hili ni somo na hili tunaanza tu kuwatahadharisha kwamba wasitegemee Simba ya mchekea mchekea. Simba inakuja na inataka ushindi. Yeah.
Timu ambayo ya kwanza kufunga magoli mengi ugenini ilikuwa ni Simba. Dhidi ya Polisi alifanya hivyo magoli 3, dhidi ya Coast pia, na leo rekodi amezidi kuiongeza yeye mwenyewe, amefikisha magoli 5 ugenini. Unaamini rekodi hii mtaendelea kuitengeneza nyinyi Simba na kuzidi kuivunja nyewe wenyewe?
Ndio timu pekee msimu huu ambayo ina magoli mengi. Sasa hivi tuko tunashika nafasi ya pili. Nafikiri Azam jana juzi wamelazimishwa suluhu. Tunashika nafasi ya pili na ndio tuna magoli mengi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inafunga magoli mengi always. Kwa hiyo kufunga magoli 3 leo 5, tunaweza tukafunga hata 6 7, ni Simba. Hakuna timu nyingine inafanya mambo hayo. Sisi tushafunga goli 8, tushamfunga sio ni Coast hiyo nani, tushafunga magoli mengi tunafunga kwa msimu. Kwa hiyo kwetu
Walikuja wamefunga wale.
hakuna hata kama walikuja wamefunga, ule ni mfungo, ni mwezi mtukufu ni wa wote.
Unakumbuka lakini hiyo story?
Maana hata Simba pia kuna wanaofunga. Kwa hiyo tuliwazidi tu uwanjani, yeah.
Sawa. Nataka kufahamu nyota wa mchezo kwako, mchezo wa leo.
Mimi kwa kweli Simba nashindwa hata kuchagua nyota mchezo. Mimi leo nilikuwa naongea na watu jukwaani. Nikasema kama itakuza tuzo tuzo ya mwezi Disemba ya mchezaji bora, nilitamani jina la Babu Onyango litokee. Kwangu mimi leo amefanya kazi kubwa sana Onyango. Tunaona.
Nilitegemea utasema wachezaji wa maeneo ya mbele.
Yani kwanza tunaanza na ulinzi. Ulinzi ulikuwaje? Alikuwa makini sana. Onyango leo amecheza mitackling ya hatari.
Super.
Super. Onyango kwangu alikuwa bora leo, lakini pia naweza nikaongeza zaidi wachezaji wengine pia walikuwa bora. Sakolo alikuwa bora, Chama always bora. Namwambia tu msemaji wao wa Geita siku nyingine akiwa anamuongelea Chama awe na adabu kidogo, kwa sababu Chama atamwaibisha na ameshamwaibisha sasa hivi tayari, kwa sababu yeye tu ndo tunamzungumzia mtandaoni, tunamwambia kwamba hata siku moja usipomheshimu Chama hakuna hata mtu yoyote Tanzania hii anaweza kuheshimu, hata familia yako tu haiwezi kukuheshimu, kwa sababu Chama ni mwamba wa football la Tanzania. Chama ni MVP wa msimu huu. Narudia tena kusema, ndio nasema hivi, hata msimu yani sasa hivi hata leo, yani leo tunamaliza mechi hapa, tunamaliza msimu leo, Chama ni MVP.
Haujaisha msimu.
Huwezi kumkombea Chama na mchezaji yoyote yule. Huwezi kumdharau, huwezi kusema Chama ni wa kawaida. Wa kawaida leo, angalia vitu alivyovifanya. Amefunga goli la dharau. Lile goli ni special kwa msemaji wao.
Sawa. Aggy, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia ningeendelea kukupa pongezi.
Mimi nashukuru sana, ila mjaona nani yangu.
Okay, tuonyeshe.
Hii hapa nzuri.
Imeandikwaje?
Umeiona?
Imeandikwa Aggy.
Aggy.
Aggy Simba.
Nipo zawadi.
Na nani?
Na shabiki wa Simba. Nimefurahi, nitaka tu na nyewe watu wa Mpenja muone.
Mimi nimeona.
Nzuri kabisa.
Bana, hongera, imekupendeza ukilinganisha na tattoo hizo safi.
Umeona fresh kabisa. Inapendeza kama hivi eh. Raha. Tukutane Bukoba.
Asante.
Poa.
Huyo ni Aggy Simba, shabiki wa klabu ya Simba, unamfahamu. Tumezungumza naye tangia tunaanza mpaka hivi tunafika tamati. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold hapa ambao umefika tamati kwa Simba kuchukua alama zote tatu na idadi ya magoli 5. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza Kimi Kono Salama, mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.